I've not been online. Yeah, I've tried. So I just want to let you know that I've been busy. That's why I've not been online. But I'm going to come back very, very soon. Thank you so much for everyone who has asked for me. Thank you so much. If you have any questions, kindly comment, but please comment in English so as I can be able to read your comment and answer you immediately.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Vincent Mboya aka the Chief Critic Officer amejitokeza for the first time na kuongelelea more about his whereabouts, na hii inawadia baada ya Wakenya wengi kuweza ku notice absence ya Vincent Mboya pale kwenye mitandao ya kijamii, hajakuwa akipost anything, na wakawa wanajiuliza kwani nini ambacho kiliweza kumtendekea huyu kaka na kumfanya Vincent kujitokeza na kuweza kuongelelea pale. Na Vincent alienda mbele na kusema kwamba anataka kuelezea pale ambapo amekuwa na kitu ambacho aliweza kusema kwamba amekuwa busy, lakini kitu ambacho kiliweza kuwashangaza Wakenya ni kwa sababu Vincent Mboya si Vincent wa kitambo ambaye alikuwa akijua Kiswahili pale, kwa sababu Vincent wa sahii ambaye ni Vincent wa Canada hajui kuongea Kiswahili, na ni kitu ambacho kimewachanganya wengi, na wakaenda mbele na kusema kwamba maybe Vincent Mboya anajaribu kutrend pale kujifanya hajui Kiswahili ndiposa aweze kupata good comeback pale, kwa sababu kuna mwingine alisema kwamba yeye amekaa USA 10 good years na Kiswahili anakijua vyema kabisa. Na kitu ambacho Vincent Mboya alisema mbona hajakuwa pale kwenye mitandao ya kijamii ni kwa sababu amekuwa very busy. Na kabla tuweze kutazama video yenyewe akiongelelea about his whereabouts, kuna post fulani pia aliweza kupost pale ambapo alisema kwamba anajitolea kuweza kugharamia gharama zote ambazo Georgina Njenga ambaye ni ex girlfriend wake Baha wa Machachali, yani Taylor Mbaya, kwamba atagharamia aweze kwenda pale Canada na aweze kumtafutia kazi pale, kwa sababu alisikia kwamba kwenye mitandao ya kijamii Georgina Njenga ako stressed and depressed. Wacha tusome post ambayo alisema hivi: when I was taking social media break, I saw a lot going on, but the sad one is I have seen and been told Georgina Njenga is not okay. She's kind of stressed and depressed. I lost her contacts, but kindly someone tell her I'm willing to pay for her a visa and air ticket so as she can come and start a new life here in Canada. Upon her arrival, I will help her get a job and settle. She should move out the toxic environment or something bad might happen to her. Hapa ni jambo fiti sana Mboya ameamua kuweza kumsaidia Georgina Njenga kwa sababu of late tuliweza kumuona akiwa amebadilika sana, si Georgina ambaye alikuwa anamjua kitambo, alikuwa na kamwili kiasi, hivi sasa ameweza ku reduce kiasi. Guys, tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe pale.
Hey buddies, hey Kenyans, Vincent here. I want to take 1 minute of your time to address where Vincent Mboya has been. Let me address you in Swahili so as every Kenyan to understand. I'm so sorry my Swahili is very, very bad because right now I've forgotten Swahili completely. But let me try, all right? Habari zenyu wa Kenya, jina langu ni Mboya. Nimesikia you're looking for me. Nataka kuambia I'm doing okay. Na imekuwa busy sababu I've